Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Anayewaletea somo hili anaitwa Dr. SHARiFU SHARiFU. Leo analeta somo lingine kupitia ukurasa wake wa YouTube au kupitia ukurasa wake ambao unaweza ukapata pia Facebook pale, ukaingia ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU tiba asili na ukaweza kupata masomo mbalimbali tofauti tofauti. Basi leo amependa awaletee somo zuri na amependa awaletee elimu nzuri na awapenda wale wafuatiliaji wote wanaofuatilia vipindi vyake, wanaoendelea kusubscribe, wanaoendelea kushare na wengine, wanaowajulisha na wengine wakapata msaada kupitia kwake. Basi leo nimeleta somo zuri linaweza likakusaidia wewe na familia yako kwa ujumla. Basi leo nimeleta mti ambao unauona hapa ndugu yangu, umejilanda juu, umejitanda huo hapo. Mti huu unaokuonyesha mbele yangu unaitwa kitanchagwa. Kitanchagwa ni jina linalotumika kuita Kisukuma. Kisukuma tunauita kitanchagwa. Kitanchagwa kina matumizi mazuri na mambo mbalimbali mazito. Basi leo nakupa faida yake, inatumika kufanya nini? Inatumika katika shughuli gani? Kitanchagwa kinatumika kinga ya kuzuia mchawi, mtu mbaya asikuloge, mtu mbaya asikuchezee. Kama wewe unasumbuliwa katika nyumba yako na wachawi, usiku wa ulali, kuna wachawi wanapita juu ya bati wakati wa usiku, unasikia paka zinapita juu ya bati, unasikia paka zinalia katika nyumba yako, unasikia paka zinalia kama watu. Unaweza ukawa umekaa ndani unasikia kama ni watu wanalia au mtoto mdogo analia, kumbe ni paka wa kichawi wanapita katika maeneo yako na kuletea matatizo katika mji wako. Pia unaweza ukakuta buni kila kukicha anakaa katika miti au karibu na nyumbani kwako. Basi buni sio mzuri sana akikaa katika karibu na miti yako, hiyo ni elimu siyoijua. Basi ujue matatizo yataanza katika nyumba, mikosi itaanza katika nyumba, watu mtakuwa hamuelewani, pia hataleta madhara makubwa au msiba unaweza ukatokea. Huyo ni buni. Buni sio mzuri ya katika nyumba yako. Pia ukisikia vitu vinatembea katika nyumba yako, basi jua unachezewa na wachawi. Basi utakuwa ni mtu wa mitihani, utakuwa ni mtu wa mikosi mikosi, utakuwa ni mtu wa mitihani, mambo yako yote yatakuwa yamevurugika sana na yatakuwa ni machafu. Bila kujikinga, bila kuweka kizuizi, basi wataingia na watakuletea madhara. Ndio maana unakuta watu unalala usiku, umeamka umechanjwa, umenyolewa nywele utosini, umenyolewa nywele au kwenye kidevu, basi jua dawa ipo. Ambao umenyolewa nywele yote, basi dawa ipo ambao unaweza ukawekewa ile sehemu na ukarudi katika hali yako vizuri na nywele ikaota. Basi ujue unachezewa na wachawi katika nyumba yako. Basi kitanchagwa hichi kinatumika katika kinga. Ukakata kidogo kamzizi kake ukaweka mfukoni ukawa nako, ni kinga nzuri ya kuzuia wachawi, pia ya kukuepusha na masuala mabaya ya kichawi ili usiweze kuchezewa. Pia inatengenezwa ukichanganya na baadhi ya vizimba, ni miti mingi ambao ni miti inapitisha njia, inakatisha njia, mti uliopigwa na radi, nitawaletea somo hilo. Pia vitaweza kukusaidia ili usipigwe na mchawi au kuharibiwa na mchawi masuala yako ya kazi, pia kukinga katika biashara zako ili zisivurugiwe na watu wabaya wachawi, pia kuzuia mji wako usiingiliwe na watu wabaya na wachawi. Basi jua dawa ya kitanchagwa inaweza ikakusaidia na ikakukinga na familia yako kwa ujumla. Pia hapa unaona huu unaitwa ni mti unaokamata, yani ni mti wa miiba. Mti huu una mambo mazito. Kiutengeneza una uwezo wa kuzuia mchawi, una uwezo wa kumzuia mtu mbaya atakayekuja. Kama mti huu ukiuchanganya na baadhi ya vizimba vizuri ukautengeneza ukaweka katika nyumba yako, basi utazuia mtu kuingia mbaya. Haya ndio maajabu yake ya mti huu. Basi kitanchagwa hichi pia kinatumika katika masuala ya kuvuta mvuto. Unachimba vizuri, unakuja na maziwa yako, unapulizia vizuri, tengeneza vizuri, unakuwa sasa unatumia kuoga. Hii dawa inakusaidia pia, ni dawa nzuri ya bahati, dawa nzuri ya mvuto, inakusaidia na mambo yako yanakuwa ni mazuri. Huo ndio kitanchagwa. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu zile zile za simu, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ndio namba zetu za Dr. SHARiFU. Unaweza ukamkuta au ukampata wakati wowote na ukafanya mawasiliano na akakusaidia tatizo lolote, iwe ushauri chochote kile. Basi endelea kushare na kusubscribe ili uweze kupata masomo mengi, au gonga kengele hapo utapata vitu vingi, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Basi Mwenyezi Mungu atawapona na mtarudi katika hali yenu vizuri.